Kama ilivyo ada, tumekutana tena kwenye Badili Simulizi Podcast, na leo tunaenda moja kwa moja kwa maswala mazima ya chakula cha akili. Chakula cha akili kiko cha namna nyingi, na nisiwe msemaji mkubwa. Jina langu ni Nyanjala Maingo na leo niko na mgeni. Leo sio kijana, lakini anazungumza na jamii nzima na hasa hasa jamii ya vijana. Karibu daktari.
Asante sana.
Karibu sana.
Kwa majina naitwa Dr. Wallace Karata, ni daktari wa afya ya akili na niko katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tanga kwa maarufu kwa jina la Bombo Hospitali. Pale nasimamia huduma kwa vijana walioathirika na uraibu wa dawa za kulevya pamoja na masuala yote ya afya ya akili. Kwa hivyo leo nashukuru kwa kuweza kuwa pamoja na mimi mahali hapa kuweza kujadili masuala ya vijana kuhusiana na mambo ya afya ya akili.
Karibu sana.
Asante sana.
Sisi tupo katika kupata simulizi tofauti tofauti za mabadiliko hasa hasa katika jiji letu la Tanga. Naam, na vijana si tu ni nguvu kazi, ni tunu. Nyumba yoyote ama jamii yoyote yenye kijana inajiamini moja kwa moja, inajiamini kwamba jambo lolote linaweza likafanyika na likafanyika kwa weledi, lakini pia wamekuwa ni wahanga kwa namna moja ama nyingine.
Naam.
Tukukaribishe utueleze ni kwa namna gani kwa huduma zinazotolewa mambo yameweza kubadilika na vijana wanaweza kupatiwa huduma tofauti na ilipokuwa hapo nyuma.
Asante sana. Niseme kwanza vijana tunaowazungumza, labda tuchukulie kuanzia umri wa miaka 14 hadi miaka 25 hivi.
Naam.
Ya wanaweza wakawa vijana ambao ni wahanga katika changamoto za maisha.
Sawa sawa.
Ya, kwa hiyo katika jamii yetu ya Tanga kuna, nafikiri tuko aware kwamba tuko katika sensa iliyofanyika currently tuko na population ya kama watu milioni 2 hivi katika mkoa wetu wa Tanga.
Ndio.
Na vijana nao ni sehemu kubwa ambao wako katika maeneo ya shule za sekondari, vyuo na kadhalika. Na kuna fursa Tanga sasa hivi, kuna fursa
Ndio.
kama zilizokuwepo zamani miaka ya 80 kwamba Tanga ilikuwa kiuchumi iko juu sana kwa sababu ya mashamba ya mkonge, viwanda vingi. Kwa hiyo vijana wengi walikuwa wanakimbilia Tanga kwa ajili ya masuala ya ajira. Lakini baadaye mambo yalitetereka na sasa imeibuka tena Tanga, bandari inafanya kazi vizuri na mashirika mbalimbali yameingia, kuna bomba la mafuta, ni fursa na vijana wengi wamechukuliwa kule.
Naam. Naam.
Fursa zinapokuja zinakuja na changamoto zake, kwa sababu wanaingia wageni ambao wana tamaduni zao na wanaweza wakajifunza kwetu, lakini kuna mengine tunaweza tukajifunza kwao. Kwa hivyo yanaweza yakawa mazuri au mengine yakawa mabaya. Kwa hiyo kwa Tanga mabadiliko haya naona kwamba yameleta kidogo hamasa kwa vijana au jamii ya Tanga, lakini changamoto ambayo imetamalaki katika jiji letu la Tanga ni matumizi ya dawa za kulevya. Matumizi ya dawa za kulevya ukilinganisha na Dar es Salaam kwa viwango vile vya population, unakuta Tanga ina watumiaji wengi zaidi kuliko Dar es Salaam. Kwa hiyo Tanga inaongoza kwa matumizi ya dawa za kulevya.
Oh.
Na hii inatokana na jiografia yetu. Jiografia yetu tuko ufukweni, tuko pembezoni mwa bahari ambayo bahari hii inaunganisha na Kenya mpaka kusini mwa Tanzania. Kwa hivyo uingizwaji wa dawa za kulevya unaweza ukawa rahisi sana kuliko mikoa mingine kama Dodoma, wapi ile mikoa ya kati. Kwa hiyo ni ngumu sana. Kwa hiyo unakuta viwango vya matumizi ya dawa za kulevya Tanga ni kubwa sana. Kwa hiyo vijana wengi Tanga pamoja na hizi fursa, lakini wengi wameathiriwa na matumizi ya dawa za kulevya. Lakini tuseme tuishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba imeona changamoto hii na kuweza kuwasaidia vijana Nafikiri walikaa kwa sababu matumizi ya dawa za kulevya haikubaliki Tanzania.
Naam.
Ni kosa la jinai kuweza kukutwa na bangi au heroin, na serikali imeanzisha mamlaka maalum ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya, DCA. Hii mamlaka inafanya kazi vizuri kwa sababu ina watu weledi, madaktari bingwa wa masuala ya afya ya akili, madaktari bingwa au wataalamu wa mambo ya dawa. Kwa hivyo imejipanga na ina watu wengi wanaweza kudhibiti kweli na kupambana na dawa za kulevya. Tunashuhudia kwenye vyombo vya habari kwamba mashamba mengi ya bangi yanafyekwa au mirungi yanafyekwa na dawa nyingi zinakamatwa. Kwa hiyo kutokana na changamoto hii, serikali imeona kuanzisha tiba kwa walioathiriwa na dawa za kulevya, hasa aina ya afyun au heroin, au tunasema opioid. Hizi afyun ni opioids. Na huduma hizi zilianza Dar es Salaam, lakini malengo ya serikali ni kuweza kuiendeleza katika kila hospitali ya mkoa, na zitakapoenea kwenye hospitali za mikoa iweze kusambaa tena kwenye hospitali za chini mpaka vituo vya afya. Na huduma hii ni ghali, lakini serikali yetu imetoa fursa kwamba tiba hii iwe bure bila malipo. Na kwa Tanga tunashukuru tulianza huduma yetu mwaka 2020, mwezi wa 6, na hadi sasa tuna zaidi ya vijana 1360 na kitu mpaka hii mwezi wa tatu uliopita. Hii ni taarifa ya mwezi wa tatu. Kwa hiyo tunaendelea kuwasajili kila inapoitwa leo. Kwa hiyo changamoto unaweza ukaona ni kubwa, bado namba ni kubwa na bado tunaendelea kuwasajili. Kwa hiyo kuna unatibu wale ambao wamesema wamechoka, wanatafuta njia ya kutoka, lakini kuna wengine wanajifunza kutumia. Kuna wengine bado wako kwenye jamii na vijana wa rika dogo ambao wako shule za sekondari, shule za chuo, vyuo, mpaka shule za msingi. Unaweza ukashangaa kwamba kuna vijana wanaanza kujifunza matumizi ya bangi shule za msingi.
Matumizi ya bangi
Na hata ukichukua historia ya wale ambao tumewahudumia, anakuambia alianza akiwa darasa la tatu, akiwa darasa la tano, hivyo akaenda nayo mpaka anafikia level za juu na anashindwa kufanyaje. Wengine walidrop kabisa, walishindwa kusoma,
kuendelea na masomo.
Kwa hiyo hizi ni changamoto, hili tatizo ni changamoto kubwa sana.
Ni changamoto. Asante sana daktari. Kuna maneno makubwa huwa yanatumika, moja ni afya ya akili na nyingine ni unyanyapaa.
Ndio.
Hebu tueleze afya ya akili ni nini hasa na unyanyapaa ni nini, au kipi kinapelekea wapi hasa hasa? Tayari umeshatuonyesha namna gani jangwa la madawa ya kulevya lilivyokita mizizi katika jamii yetu.
Ya, asante sana. Suala la afya ya akili wengi wanachanganya. Mtu akiambiwa asema jamaa huyu ana afya ya akili, lakini akimaanisha kwamba ana matatizo ya akili. Afya ya akili ni ustawi wa jamii, kwamba akili ya mtu iko sawasawa. Na tunapima nini kwenye akili? Akili tunapima uwezo wako wa kuelewa mambo, hisia zako zilizo sahihi, jinsi gani unatiririsha mawazo yako, yako logical au yako illogical, na unahisi sawasawa, unaweza ukachukuliana na udhaifu wa mwingine, labda wewe una strength fulani, unaona mwenzako fulani hawezi. Je, unaweza kumchukulia na kumwezesha aweze kuwa katika hali ya kufaa? Hapo akili yako ni bora. Pale unapojisikia vizuri, mfano mfukoni una hela ya kula, una wasiwasi, una uhakika wa kula, una kipato. Kwa hiyo hapo tunasema akili yako imetengemaa, uko vizuri, huna shida. Hiyo ndio afya bora ya akili.
Kwa hiyo watu wote tuna afya ya akili.
Majority kwamba yani tunatakiwa wote tuwe na afya bora ya akili. Na kingine cha kupima akili ni kusoma. Kama mwalimu anapokuja darasani akatoa lecture, anafundisha, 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 mmeelewa? Ndio asielewa anyooshe mkono. Hivyo watu mwisho wasema sawa, sasa tunawapa testi. Sasa pale akitoa mtihani, Utashangaa kuna wengine watapata 90, 100, wengine 60, wengine 30, wengine labda 15 kwa 100. Pale ndio unaweza ukaelewa sasa, okay, viwango vya uwezo wa akili. Hii ni testi nzuri sana shuleni, hiyo saikolojia ya walimu kwamba je, wamenielewa, wanatoa testi. Kwa hivyo hapo ndio tunaweza tukaona kuna kipimo cha akili tunasema kuna IQ. IQ au hiyo ile inapima intelligence. Ehe, intelligence kwamba tunaweza kusema, "Ah, jamaa yule ni genius. Jamaa yule ah." Kwa hiyo wote viwango vyetu vya akili unakuta vya kawaida sana, at least uwe na intelligence ya 100. Ehe, lakini ikiwa 100 labda na 40, huyo anakuwa ni genius. Wale ambao wanasema "Ah, jamaa huyu jamaa ni hata haandiki, anasikiliza tu, lakini pepa ikitoka anapasua." Ehe. Na ikiwa chini ya 70, hii sasa kunakuwa na changamoto za ulemavu wa akili, na hizi zote tukizidadavua unakuta kwamba asili yake inaweza ikatokana na kuzaliwa, tangu kuzaliwa, changamoto za kuzaliwa pale. Ndio maana tunasema kitengo cha leba, sehemu ambapo kina mama wanajifungua, ni sehemu sensitive, inatakiwa ikae watu makini ambao wanaweza wakajali afya za watu, wasiwe na dharau. Mama akisema chungu, nesi kafika anaangalia. Na usually kwamba mama anapoanza uchungu akaenda hospitali akakaribishwa leba, anaulizwa umeanza saa ngapi? Kwa nini? Kwa sababu kuna masaa yanatakiwa kama yakipita basi tuende kwenye operation kumtoa huyo mtoto, yakipita masaa 18. Sasa unakuta kama ni mtu asiyejali, hajarekodi muda wa mama alipojieleza alianza saa ngapi uchungu, njia haifunguki, masaa 18 imepita, wanasema tusubiri tusubiri, kumbe unamwathiri mtoto tumboni, anakuja kuwa na changamoto ya akili baadaye. Ehe. Kwa hiyo hizi ni sababu ambazo zinaweza zikazuilika kama professionals wakiwa makini, tunaweza tukapunguza, kwa sababu ukishaathirika akili tangu kuzaliwa, basi kupona kwake tena hiyo imetoka. Kwa hiyo itakuwa hawa watu tuwa rehabilitate kuweza kuwafanya at least aweze kula mwenyewe, aweze kufunga kifungo, aweze kuvaa suruali. Wewe ukiamka asubuhi unavaa suruali, unafunga, unaoga, unaona kwamba ni kawaida. Kuna wenzako hawawezi kabisa kufanya hivyo kwa sababu alipata changamoto wakati wa kuzaliwa.
Wakati wa kuzaliwa.
Lakini afya ya akili inaharibiwa na vitu gani? Ehe, vile vitu ambavyo vinaweza vikasababisha changamoto kwenye akili. Kwa mfano tuchukulie, tunasema watu wa afya ya akili au watu wa saikolojia tunasema kuna biopsychosocial model au sababu za kibiolojia, kisaikolojia na kijamii.
Sasa.
Ehe, sa kibiolojia kuna issue za genetics. Tunazungumzia vinasaba. Tukisema genetics ni vinasaba, vitu ambavyo unaweza ukarithi kutoka kwa wazazi wako. Kwa mfano kama kwenye familia kuna asili ya ugonjwa sugu wa akili, babu aliugua, neno ambalo sio zuri, hatulitumii sana, lakini ili watu waelewe, sema aliugua kichaa. Ehe, amechanganyikiwa. Ile inaweza ikatembea kwenye familia, babu baadaye nani sijui ndani watu wangapi kadhaa wana hilo tatizo. Na ndio maana wazee wa zamani walikuwa wakitaka kumtafutia kijana wao mke, wanafuatilia familia hiyo. Walikuwa wanafuatilia nini? Tabia zao, magonjwa ya kurithi, sijui kifafa, kichaa kama hivyo, au magonjwa mengine labda albinism, vinasaba vingine ambavyo walikuwa wanaangalia, wasema ile familia wale muache kwa siri, lakini sio kwa lengo.
Lakini siku hizi Tunajitafutia.
Siku hizi kijana ukimkuta binti mjini, wewe unasema ah, nishakufa, Siwezi kuishi bila yeye, na humjui family tree yake.
Siwezi kuishi bila yeye.
Kwa mfano tunasema sasa hivi Bombo tuna mpango tuanzishe kliniki ya kisaikolojia kuwasaidia vijana pia kwamba kuna premarital counseling.
Kwamba kabla hujaoa kijana, hebu njoo upate ushauri na saa.
Sasa dokta, nimeshaanguka na miguu yote, alafu unanipa ushauri ama na vipimo na ninakuta pale nilipoanguka sipo. Daktari, si ndo nitakufa kabisa, nitakuwa na
Tukisema premarital haimaanishi kwamba uje kipindi kile tayari ushakuwa na mchumba, umeshabobea, umezama miguu miwili yote. Ukishawaza kwamba unahitaji kuoa, basi njoo kwa wataalamu useme uoe mke wa namna gani. Yaani tunakupa mambo muhimu ya kuzingatia. Mpenzi utakayekutana naye mfahamu. Ufahamu nini? Ufahamu historia yao. Je, kwao kuna tatizo gani? Kuna ugonjwa wa selimundu, sikosela. Hata kama ana sickle cell na umempenda umekufa, basi ujue yatakayojiri, yasije matatizo yakajiri ndani ya ndoa afu ukamwona kama yeye kirusi kakusababishia kwetu hatuna watu kama hawa, wewe umewatoa wapi? Kwa nini umezaa albino nini? Ukaanza kuleta conflict pale, unaleta tena matatizo mengine ya akili makubwa zaidi.
Na je, hiyo kliniki inaweza pia ikanisaidia mimi binafsi ambaye labda ninahitaji kuingia kwenye mahusiano pia kujitambua? Inawezekana hata mimi nina shida, lakini
Inaweza ikakusaidia ujitambue wewe. Kwa mfano sisi wakati tunasomea hii kozi unaanza kujitambua mwenyewe, yaani pale pale darasani mnaanza kuasisiana kwamba hii ngoma inazungumzwa, hii jamaa huyo hapo, unaona eh? Jamaa hiyo inamhusu, hilo kwa kweli hata mimi linanihusu. Kwa hiyo mnaanza kujimodo wenyewe. Kwa hiyo ile information huji pale kwamba ufanyiwe judgment au namna gani. No, at least uelewe na hata jambo unaloliendea uamue, useme kwamba naenda hivyo hivyo. Na kwa mfano mtu ambaye anaambiwa wewe una sickle cell, ni mwanamke, basi hushauriwi kupata ujauzito kwa sababu kuna changamoto, utapata miscarriage na unaweza ukapoteza maisha, kwa sababu ukiwa na sickle cell una tatizo la kupungukiwa damu mara kwa mara na ukienda kujifungua na hivyo ni riski kwako. Lakini yeye akasema no, mimi bwana, hapana, kwa nini sizae? It's okay, unaweza akachukua mimba akaenda kuzaa, yakimkuta, lakini aliambiwa.
Aliambiwa.
Kwa hiyo ili kupata taarifa kabla ni vizuri, afu decision inabaki yako. Huendi kuambiwa huyu usimuoe, kwao wako hivi. Unaweza hata HIV. Kuna mwingine ana HIV lakini kijana anasema mimi ndio nimekufa huyo huyo mwenye HIV. Si zipo ndoa zimefungwa, mmoja HIV positive, mmoja negative.
Zipo.
Kwa hivyo ni maamuzi ya mtu, lakini kupewa tu ile awareness kwamba kuna moja mbili tatu, let's be ready kwa consequences zitakazojitokeza baadaye. Usije ukamwona huyu mwanamke au huyu mwanaume alikudanganya, hey, ulinidanganya, mimi ningejua nisingeingia. Tayari kunaleteana trauma pale za kisaikolojia. Kwa hivyo hiyo ni changamoto zinazosababishwa na masuala ya kibiolojia. Lakini pia ajali za kichwa, kwa mfano mtu kaanguka kapiga kichwa kaumia, ubongo umeumia, anaweza kweli akapoteza baadhi ya hisia na kumbukumbu kwenye maisha yake. Lakini hizi za kisaikolojia ni mfano malezi. Sasa mtu anapolelewa anakuwa kwenye familia anakuta baba na mama ni vita, anakuta anaishi kwenye mazingira ya jamii ambayo watu wanafanyiana vitendo vya kikatili. Kwa hiyo anajifunza, kuna vinajengeka vile, au anafanyiwa bullying shuleni, yani kule kunyanyapaliwa fulani hivi kiasi kwamba mimi kwani nikoje? Anaanza kuinternalize vitu kwamba labda mimi siko hivi, anaanza ndio pale kunaanza hizo ni athari za nini za unyanyapaa, zinakaa zinaganda, akija akikua anakuja kuwa mtu wa tofauti sana. Anaweza akawa na hofu, anaweza akawa na woga, asijiamini. Kwa hiyo kwa mfano kama umekaa na Wamarekani, sijajua wenzetu wanaleaje kule. Wamarekani wengi wana confidence sana, hata kama anaongea jambo ambalo Sio sahihi, lakini ana confidence, anaona kama vile anaongea ukweli.
Silo sahihi.
Sasa ile sijui wanalelewaje. Sasa sisi kidogo sema mkiongea pale watanicheka. Unaona vijana hawana confidence. Kwa hiyo ile nayo ni tatizo. Kwa hiyo inatakiwa kuwalea vijana kwenye confidence, kuweza kufanya decision, kuwapa nafasi kwamba hiyo unaweza ukaamua mwenyewe, hebu fanya maamuzi hapo, utaamuaje? Pia hiyo eneo ni kipimo cha akili, kwa sababu pia kumfanya kumjua mtu anaweza akajaji vipi kwenye situation fulani. Ni uwezo wa akili. Ehe. Kwa hivyo kuna sababu kama hizo ambazo zitaletea sonona, zitaleta stresi, msongo wa mawazo, hizo za kisaikolojia. Mwisho wa siku tunapata condition tunaita ni post traumatic stress disorder. Kwa hiyo inakuwa kwamba ni stress kali ambayo inatokana na mchakato wa masuala ya nyuma sana anayoyakumbuka sasa hivi. Sasa hivi anakuwa na dalili za kutokusikia raha, hana amani, hajiamini, ana wasiwasi, anajiona hafai kwenye jamii, anawaza kujiua, vitu kama hivyo. Hizi ni changamoto, hizo ni za kisaikolojia. Lakini tukija za kijamii ni kama hivi tu, kijana akasoma hana kazi, au kijana akashindwa akaperform vizuri shuleni, lakini familia haiwezi kumsapoti kwenda kutimiza zile ndoto zake. Huyu hata baki salama, anakuwa na changamoto. Kasoma kamaliza, hafu hakuna ajira, hana uwezo tena kwamba mtaji atoe wapi. Anasema okay, hata yule ambaye anasema kwamba naweka cheti changu hiki naenda kuuza chips, hata kama nina degree, huyu pia amejiongeza kwa sababu kazi sio ile uliosomea tu, kazi ziko nyingi. Kama una mikono na miguu unaweza ukafanya chochote kile cha kukuingizia kipato.
Kazi yoyote. Mwisho wa siku.
Sio kwamba sina ajira, sina ajira, lakini unaweza ukapaka hata rangi ile tu, kujitenga kwamba mimi ni mtu maalum, lazima nifanye kazi fulani maalum. Hapo unaweza ukajiletea pia tatizo la akili. Kwa hiyo kijamii pia kama hapo kumpoteza mpendwa, baba mlikuwa mnamtegemea kwa kila kitu, kafa. Watu wanalia, tutafanyaje, tutaishije bila baba? Mtu anapata kunasema bereavement, anakuwa ile na anaomboleza au ana uchungu wa muda mrefu. Kweli mtu akifariki mpendwa, watu wanalia, lakini tunasema kwamba isizidi wiki 2, bado una huzuni kali. Ikizidi wiki 2, huyu mtu msimchukulie poa, apelekwe hospitali apate huduma ya kisaikolojia, aelezwe kifo maana yake nini, kila mtu atakufa, maisha yetu yako mkononi mwa Mungu. Kwa hiyo ramani zetu Mungu atatuongoza, utatoboa tu. Unaona, anaweza akatoka kule ana smile au ameondoa ile feeling ya guilt kwamba alikuwa ni bila yule hawezi kuishi. Ingawa kuna changamoto zinaweza zikaja, kwa mfano mtu kafiwa na precious, precious baby ambaye alikuwa anamtarajia afu mtoto akafa, atakuwa na huzuni kweli, lakini atajengwa kisaikolojia aweze kukubali ile hali, hata kama atakumbuka isimuumize. Lakini mwingine akiachwa hivyo hivyo anakumbuka, zinamuumiza, analia machozi, hata watu waishasahau, anaendelea na mambo, yeye ana uchungu ule ule. Ile sio kawaida, mtu asaidiwe kisaikolojia. Kwa hivyo hizo ndio maeneo makuu matatu ambayo tunapata nini, ugonjwa wa akili. Lakini bado tukiongeza kwenye jamii, kuna matumizi ya dawa za kulevya. Kijana akisema na mawazo na stresi, wenzake wanamshauri sasa, kama ameenda kwenye kundi ambalo sio, tumia kitu bwana, piga bangi yako nini, utapoteza hizo mawazo. Tumia pombe tu utapoteza mawazo. Si watu wanasema nimeenda baa kupoteza mawazo, kwa sababu ana mawazo, hajui hayo mawazo aende akayapotezee wapi kwa usalama. Anafikiri pombe. Pombe ina madhara yake. Utaanza kidogo kidogo, sema nalala, okay, unaongeza tena chupa mbili hazitoshi, unaongeza tatu. Wiki inaenda unakuta tena haikupi raha ile iliyo, haikusaidii kama ilivyokusaidia juzi, inabidi uongeze kiwango. Mwisho unajikuta kwenye uraibu, unakuwa addicted. Ni tatizo lingine la addiction. Addiction ikikupata ni tatizo sugu, na kuacha kutoka kwenye addiction ni shughuli. Yeah.
Daktari, tunashukuru na ninaamini watu wanazidi kubadilika kuhusiana na mtazamo mkubwa wa masuala ya afya ya akili. Mimi binafsi kuna tukio lishainipata nikaambiwa nina stress, lakini nikaambia ninakotoka nyumbani Tanzania hakuna ugonjwa wa stress.
Kwa mimi inawezekana sina stress. Kwa hiyo nilikuwa bado sijaelewa kwamba Yeah.
Ulikuwa nje ya nchi? Okay.
Alafu nikaa nakaa mwenyewe huku, nimezoea, nimezungukwa, nyumba ina watu, tunaongea, tunakula pamoja. Nikaenda kuishi maisha nakula peke yangu, sina wa kuongea naye zaidi ya simu labda ama kompyuta. Ndio maisha niliokuwa naishi. Ilikuwa ni kipindi cha COVID. Kwa nilikuwa Marekani kipindi cha COVID. The whole time nilikuwa peke yangu. Ofisini hatwendi, tunafanya online. Kila kitu tunafanya online. Huruhusiwi kutoa pesa kwa mtu, inamaanisha utachanja kadi, utalipa kwa mfumo wa online. Kwa hiyo ile kuonana na watu ilikuwa limited. Sasa ilifika siku nilipassed out, wale wana zile huduma wakaja wakanipick, wakanipeleka hospitali, wakacheki kila kitu, wakasema, "Ah, mbona uko sawa?" Na mimi nikaambia, "Eh, niko sawa, sina shida." Wakasema, "Lakini una shida." Sikuwa nimekasirika, sikuwa na chochote, sikuwa na mawazo yoyote, labda tu nilikumbuka nyumbani. Wakaniambia, "We una stress." Nikaambia, "Hapana, Tanzania stress sio ugonjwa. Mimi labda mnipime malaria, typhoid, jambo lingine, lakini stress." Kumbe sasa inawezekana hali ya upweke pia ilisababisha lile swala, lakini wengi basi katika jamii ni ule uelewa kwamba kila kitu, mazingira yakibadilika, mazingira yakiwa hivi, yanaweza yakakutengenezea kitu cha namna fulani. Mimi nishukuru na mimi nazidi kujifunza zaidi kuhusiana na masuala ya afya ya akili. Daktari, umesema kuhusiana na huduma zinazoweza kutolewa. Moja wapo ni hospitali ya mkoa ya Rufaa Bombo.
Ndio.
Lakini je, kuna sehemu nyingine kwa hapa Tanga tunaweza tukapata hizo huduma?
Okay. Huduma zinategemea na tatizo kwa sababu magonjwa ya akili yanagawanyika kwenye makundi makubwa mawili tuseme. Kuna magonjwa sugu na magonjwa ya muda mfupi. Kwa mfano mood disorders, tunasema hizi ni magonjwa ya muda mfupi ambayo nobody is immune. Hakuna mtu ambaye hawezi kupata changamoto hiyo, kwamba hii linahusu tu jamii fulani. Haijalishi elimu yako, haijalishi jinsia, haijalishi rangi, haijalishi elimu yako, Yaani hata kama ni mwanajeshi kwamba unaonekana wewe ngangari sana, hata kama una pesa nyingi still unaweza ukapata changamoto ya akili.
Hata kama nina pesa nyingi. Sawa sawa.
Kwa hivyo inategemea kama ni matatizo ya muda mfupi, kama tukizungumzia depression, anxiety, nini hizi unaweza ukatibiwa tu hospitali ya Bombo au Ngamiani ukapata ushauri, ni tiba mazungumzo, labda na dawa kidogo. Lakini kama yamekuwa ni zile serious mental disorders, utahitaji kwenda kwenye institutions, kwa mfano Lutindi ambayo iko Korogwe, Mirembe iko Dodoma, sehemu kama hizo. Lakini kuna changamoto zingine za dawa za kulevya unaweza ukapata, kuna nyumba zinaitwa sober house au nyumba za upataji nafuu hapa Tanga zipo za kutosha. Kuna rehabilitation centers hizo pia kuna vijana wanapata huduma kule kwa sababu ya tatizo labda ya bangi, pombe, vitu kama hivyo, ameshindwa kuacha akiwa kwenye jamii, kuna vishawishi vingi, anashindwa kuacha, huduma hizo anaweza akazipata. Kuna rehabilitation center inaitwa Gateway iko Mbugani, lakini kuna sober house iko Kange, kuna sober house iko Mwakidila, nadhani na Sahare pia hapa kuna sober house. Kwa hiyo huku unaweza mtu akapata msaada wa kuweza kuachana na dawa za kulevya. Lakini kwa wale ambao wameathirika na dawa za kulevya aina ya afyun, arosto yake au withdrawal symptoms zake ni serious. Kwa hiyo hawezi akakaa sober, ataumia sana. Hawa wanakuja kupata methadone pale Bombo. Kwa hiyo ni opioid substitution therapy. Kwa hiyo inaweza ikapatikana Bombo hospitali na Muheza Ubwari kituo cha afya pale imefunguliwa mwezi wa tatu ya kwa hiyo pale wanapata huduma pia waraibu wa heroins. Ya, lakini ulizungumza swala lingine la unyanyapaa.
Naam, daktari.
Unyanyapaa ni si mzuri, ni sehemu pia inaweza kusababisha magonjwa ya akili kwa wengine, kwamba mtu ana tatizo dogo, mnamwona afaa yule naye kwa hivi kwa hivi, mnampa majina na yeye, kwa sababu pia ukinyanyapaliwa inategemea na wewe uwezo wako wa kuhimili. Tunasema resilience. Wewe unachukuliaje mambo? Kwa mfano Nitoe mfano wa wanafunzi wawili ambaye mmoja akapata maksi 70, mwingine akawa amepata 50. Yule aliyepata 70 anaanza kulalamika, hapa mwalimu alinikata, hapa sijui ilikuwaje, yani alikuwa anataka apate 100, analalamika. Huyu mwingine aliyepata 50, mi bora nishapita pass mark, inatosha hii, si nishapita, kwani mimi nataka iweje? Ameridhika. Kwa hiyo yule ambaye amepata 70 keshapita kiwango cha kufaulu, lakini analalamika, huyu anaweza akapata matatizo kuliko huyu ambaye anajipa moyo anasema, kwani maisha ni kusoma tu, hii 50 inatosha. Ameridhika. Huyu atakuwa salama kuliko yule ambaye haonekani kuridhika. Kwa hivyo hapo sasa unyanyapaa unakujaje? Kwamba yule anajinyanyapaa mwenyewe, ikichanganywa na wengine kumsema, basi itamuumiza zaidi kuliko huyu hapa ambaye ataambiwa, wewe mwanangu umepata, asema, kwani nini bwana Ruben, maisha ni maisha, maisha ni popote, mimi nikimaliza najua tu nitakachofanya, Atakuwa salama.
Najua nitatoboa vipi.
Kwa hivyo unyanyapaa ni hali ya kuweza kumtenga mtu. Hata inaweza ikawa kumtenga kwa, mnaweza hata kila akija mnyi mnaondoka na nini. Kwa hiyo kwa sababu labda mnajua ana TB, kwa sababu labda mnajua ana HIV, au mnasema ni kabila fulani. Kuna sababu nyingi zinazopelekea mtu anyanyapaliwe. Lakini inategemea na anayenyanyapaliwa uwezo wake wa kuhimili mambo, resilience ukoje, na ni nani anamnyanyapaa. Kama ni nyumbani kwenye familia hiyo hiyo, kijana atajiuliza maswali sana, kwani mimi mtoto wa familia hii, mbona mamangu pia hata mbona babangu hata anipatilizi? Atakuwa na maswali. Mwisho anaweza kumwambia baba, mimi nionyeshe basi babangu. Sasa ikifikia hapo ni hali ambayo Tayari ameshapata changamoto.
Ni hatari.
Yeah. Kwa hiyo unyanyapaa nao unaweza ukapelekea matatizo ya akili.
Naam daktari, nini unawaambia basi vijana ambao tayari wanabadilisha simulizi kwamba vijana wa Tanga fursa zipo, fursa wanaziendea, fursa zinawabadilisha na wengi sasa wameweza kujikimu kimaisha, sio kwa hali ya ukubwa lakini ya udogo, na wameweza kukubali na kuzidi kupambana zaidi ili waweze kufikia yale malengo juu ya swala zima la afya ya akili.
Yeah. Mimi niseme kwamba vijana ambao wana chochote walichoanza nacho wasidharau, yani tusijipime na mwingine ambaye amefanikiwa sana. Kwa hiyo riziki ambayo wewe unaipata, hebu zidi kuweka effort na mikakati ya kuweza kuiongeza. Hiyo ni muhimu sana. Na aliyefanikiwa basi usimuonee wivu, lakini hebu jifunze amefanikiwaje. Kama ameiba, je, wewe utaenda kuiba? Kama ameua au ameingia kwenye society ambayo ni secret society, kwamba wana mafanikio fulani yanayoonekana kwamba wana shine, lakini kwa upande mwingine wa shilingi wana mateso. Kwa hivyo tuangalie mafanikio ya wengine na njia walizotumia kama ni salama zinazokubalika, tuige kama twaweza. Lakini tusibe na ile kwamba mimi nataka kuwa kama fulani. Hapo unaweza ukakuta tunaingia pengine. Lakini pia tuchukulie walioathirika na dawa za kulevya kwamba ni wagonjwa. Yaani jamii iwatambue vijana na vijana, kwa sababu imekuwa sijui imekuwaje wazazi wakiwa vijana wao wakiwa wakubwa hawaongei nao mambo sensitive. Lakini kumbe ni age ambayo ni ya kuongea nao sensitive. Kuna mtoto anauliza hivi hivi mtu anazaliwaje? Mtafutie engo, kama huna muda wa kumjibu haraka, mtafutie engo huyu mtoto, mfundishe, kwa sababu ana maswali, ameshakuwa inquisitive. Mtoto anazaliwa hivi hivi hivi. Okay, lakini kwa hivi kuna wakati fulani utakuja kujifunza zaidi mambo mengine, unampa kidogo na assignment pale kwamba itakuwa hivi, lakini sio we nawe mtoto ananunuliwa hospitali. Kwa hiyo inakuwa kidogo ni changamoto kwa kweli, mtoto unakuwa pale hujamridhisha. Na swali letu lilikuwa ni tunawashauri vipi?
Naam.
Jamii ikubali changamoto za akili zipo na si za kurogwa.
Yaani mabadiliko ya akili yakitokea, mtu anaweza akaona vitu visivyoonekana. Sasa anaweza akaenda kanisani, sema mpeleke kwenye maombi, kifika kule kemea mashetani, mapepo yatoke, lakini hamna. Sasa ndio unaweza ukamuuliza mchungaji, ulitufundisha kwamba jina la Yesu halishindwi kitu, mbona sasa haya mashetani haya hayatoki? Lakini kumbe anaweza akawa mchungaji ameshindwa kupata elimu na yeye ya masuala ya afya ya akili. Unaona? Kwa hiyo ni tatizo. Kwa hiyo tutumie wataalamu wa afya hata kabla ya kufikiri kwenda kwa mganga wa kienyeji, kwa sababu kule utapoteza sana. Wengi wanakuja hospitali wamepoteza, anakwambia tumeuza ng'ombe, sijui tumefanya, tumepelekwa, tumeliwa, anakuja kupona na dawa ya 6,000. Tungejua ambia, sasa bora mngeniletea mimi ng'ombe.
Jamani, tunazidi kupata mambo mazuri. Afya ya akili ipo, wote sisi tunaweza tukapata kwa namna moja ama nyingine, itategemea na mazingira. Saa nyingine ni haya haya ya kawaida tunaishi nayo, ila kwa vijana basi tutambue kila mtu ana safari yake ambayo ni nzuri. Safari kila mtu anayo ni nzuri, na kila kitu kiko ndani yako. Jifunze kujiamini, jifunze kujikubali, jifunze kuridhika, lakini usikae bila kuzidisha jitihada ya kufikia zile ndoto. Na kama mlango ukifungwa, basi utafunguliwa mwingine na mwingine na mwingine. Daktari, mimi nikushukuru sana sana sana. Mimi mwenyewe umenielimisha na nimefurahia sana huduma ya kupewa ushauri kabla ya kuolewa ama kuoa, ili kwanza nia ni mtu ajitambue na ajitambue kwamba anaendea nini, na labda tutapunguza mengi ambayo yanatupata baada, na tupunguze yale maneno kwamba ningelijua, na labda hata uadui. Maanake najua mtu akiwa kwenye mahusiano na mtu akakuta analokutana nalo silo lile aliloliamini, basi yule ni adui yake. Inawezekana na familia nzima ni adui yake. Kumbe haipaswi kuwa hivyo. Mimi niseme asante kwa timu nzima ya Swahili Digital. Hii nafasi nzuri tuliokaa ni kwa ajili ya hisani yao kuu. Niwashukuru Creative Mind walioko nyuma ya kamera, nishukuru timu nzima ya GYN. Mpaka hapo tutakapokutana tena, asanteni.